Alikuwa akitawadhia Rasul sallallahu alaihi wasallam bilmud, maji kiasi hii ndo alikuwa akitawadhia, akiletewa maji kiasi hii ndo alikuwa akitawadhia kutumia hii sallallahu alaihi wasallam. Na alipokuwa akioga salawatu rabbi wasalamu alaihi, alikuwa akitumia hii mud, vibaba kiasi tano, vibaba vitano, 5 cups alikuwa akitumia kama hizi kuoga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi, bado tuko katika kuangazia makosa ambayo yanayofanywa pindi tunapokuwa ni wenye kutawadha au tunapokuwa ni wenye kuswali. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia masala ya kuosha vidole vizuri na kufikisha maji katikati ya vidole, kadhalika kuhakikisha maji kufika katikati ya miguu. Kadhalika tukaangazia kuhusiana na maji kufika katika kila sehemu ya ngozi, na kama kuna jambo ambalo ni kizuizi iondolewe. Tukatoa mfano wa pete, utaondoa hiyo pete na utakuwa ni mwenye kuosha na kuvaa pete hiyo. Kadhalika tukaangazia kwa wale ambao wanaofanya kazi ya kupaka rangi, kwa sababu ile rangi ikifika kwa ngozi hata utawadhi namna gani rangi inakuwa ni yenye kuganda. Tukatoa mfano wa watu ambao wanaopika, wapishi, kina mama wanapokanda unga ambao kwa lugha ya Kiarabu wanaita ajin, namna inavyoganda katika ngozi na hutawadha, lazima wahakikishe itoke kwa ngozi, maji yaweze kufika kwa ngozi. Kadhalika tukaweza kuangazia masala ya tattoo, tukaeleza kuna tofauti baina ya tattoo na baina ya henna, na kuthibitisha kwamba tattoo inaathiri udhu wako ni kwamba hata uoge mara ngapi bado ipo. Lakini kina mama wakipaka henna ama piko, wakiosha vyombo, wakifua nguo, henna hupotea, kumaanisha maji inapita. Leo insha Allah tutaangazia makosa mengine yanayofanyika katika kutawadha. Katika makosa ambayo watu hufanya wanapotawadha ni kukhalifu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapotawadha kuosha viungo zaidi ya mara tatu. Unapotawadha una khiari, you have an option. Khiari ya kwanza ni kwamba uoshe mara moja moja, viganja mara moja, uoshe usukutue mdomo mara moja, uso mara moja. Khiari ya pili ni uoshe viungo mara mbili mbili, uoshe viganja mara mbili, ya kwanza ya pili, uso uoshe mara ya kwanza mara ya pili, mkono uoshe mara ya kwanza na mara ya pili. Khiari ya tatu kuosha mara tatu tatu, kuosha viganja mara tatu, uso uoshe mara tatu, mkono uoshe mara tatu. Lakini itakuwa ni dhambi na ni makosa ikiwa mtu atazidisha zaidi ya mara tatu. Na hii hupata watu ambao waliokuwa na maradhi ya wasiwasi. Utaona mtu aosha mkono mara tano. Hii ni makosa kulingana na mafundisho wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali atakuwa amefanya dhambi akizidisha zaidi ya mara tatu. Waqad thabata an an-nabii sallallahu alayhi wasallam annahu tawaddaa marratan marra wa marratayn marratayn wa thalathan wa thalathan wa thalathan thalathan wa lam yazid fi wudu'ihi ala thalathi marrat. Hajawahi kuzidisha Mtume sallallahu alayhi wasallam udhu wake anapoosha mwili au anapoosha viungo vya udhu zaidi ya mara tatu. Bal naha sallallahu alayhi wasallam an dhalik, bal ar-rasul sallallahu alayhi wasallam amekataza watu kuosha viungo zaidi ya mara tatu. Faqad jaa arabiyu ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam yas'aluhu 'anil wudu'i faarahu alwudu'a thalathan thalathan. Alikuja Arabi aliyekuwa akiishi katika sehemu za baadhi ya Mbedui, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, nimeingia katika Uislamu na umetuamrisha tuswali, Emu nieleze natakikana kuswali, natakikana kutawadha namna gani? Akamwonyesha aoshe viungo mara tatu tatu. Thumma qala ar-rasul, akamwambia hakadha alwudhu, hivi ndo wudhu ilivyo. Faman zada ala hadha faqad asaa wa taadda wa dhalam, hivi ndo wudhu vile ilivyo. Faman zada ala hadha, atakaizidisha zaidi ya mara tatu hii, faqad asaa, amefanya makosa, wa taadda, na kuvuka mipaka, wa dhalam, na amefanya dhulma na amefanya madhambi. Rawahu Abu Daud wa Nasai wa Ahmad, hadithun sahih. Bal ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alieleza ya kwamba watakuja watu baada yake watakaokuwa ni wenye kuvuka mipaka katika kutahara na katika udhu. Utaona mtu yaosha viungo mara saba, au mtu atakuwa ni mwenye kuosha uso anapotawadha mara tano. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaangazia watu kama hawa akasema, sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun yata'adduna fi at-tuhuri wad-du'a. Rawahu Abu Daud, hadithun sahih. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, wataibuka watu na kutokezea watu katika umma wangu, watu ambao watavuka mipaka katika tahara na katika dua. Wanaomba dua na kuvuka mipaka, na wanapokuwa katika tahara, imma kuoga janaba au kutawadha, watakuwa ni wenye kuvuka mipaka. Mathalan anapooga au mathalan anapokuwa ni mwenye kuoga kutumia maji kupita kiasi, au anapokuwa ni mwenye kutawadha kuvuka mipaka katika udhu na kutumia maji kupita kiasi. Na hii tutakuja tuangazie alisrafu fil ma fi tuhuri, katika tahara, pindi wanapokuwa ni wenye kujisafisha mwili zao, wadua, na katika kuomba Mungu wanapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, mu'min atakana anapomwomba Mwenyezi Mungu awe na adabu, awe na adabu anapomwomba Mwenyezi Mungu na anapozungumza na Mwenyezi Mungu, na amnyenyekee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bila shaka ameumba viumbe vote, lakini katika makosa unaposema rabbi kalb au rabbi khinzir, mola wa nguruwe ama mola wa mbwa, hii ni ihana na ukosefu wa adabu na kuvuka mipaka. Na bila shaka Allah ameumba kila kitu, lakini kwa nini uchague kilichokuwa duni na chenye kudharauliwa ndio useme ewe Mola ulioumba kadha wa kadha? Hadha taaddi fi dua. Au mtu kuomba jambo hataki kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, asema ya Rab, nijalie nipate kitu fulani ikiwa ina khairi na mimi, ikiwa haina khairi na mimi ibadilishe iwe khairi na mimi. Je, ni sawa mtu kusema hivyo? Atakana mtu amwamini Mwenyezi Mungu na ajua ya kwamba Mwenyezi Mungu yuajua yale ambayo yanakufaa wewe. Akikukataza kitu amekukataza kwa maslaha yako, si kwa maslaha yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika Qur'an, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kisha aya isha namna gani? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu yajua na ninyi hamujui. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah asema ajma'a al-ulama ala karahati ziyadati ala thalath, ulama wote wa ummatu Muhammad wamekubaliana ya kwamba ni makosa na inachukiza mtu kuzidisha kutawadha zaidi ya mara tatu. Kwa hivyo mtu akiwa na maradhi ya wasiwasi tunamwambia wewe wafanya makosa, epukana na kurudia zaidi ya mara tatu. Katika makosa nyingine ulama wametaja katika tahara, al-israfu fil ma, mtu kufanya israfu katika maji. Ulama wanasema fakathirun minan nasi yasrifu fi istimali alma inda alghusli walwudu, watu wengi hufanya israfu kutumia maji pindi wanapokuwa ni wenye kuwa katika ghuslu, kuoga, pindi wanapooga, walwudhui, wanapokuwa ni wenye kutawadha. Wa hadha amrun manhiyun an, na hili ni jambo ambalo Allah ametukataza katika israfu. Qala Allahu ta'ala wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, Allah asema musifanye israfu, asema musifanye israfu, kwa hakika yeye Allah hawapendi watu wenye kufanya israfu.
Na israfu hii huingia katika kila kitu, katika chakula, katika mavazi, katika khiyar, katika maji unapotawadha, yote ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu hapendi na yuachukizwa, bali Allah hawapendi watu wenye kufanya israfu. Tumomba Allah tuepushe na tabia hiyo mbaya. Wa fil hadith ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kana sallallahu alayhi hadithi ya Sa'd radhiyallahu anhu alipokuwa akitawadha ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwangalia Saad na kumwambia, ma hadha sarfu, ma hadha sarafu ya Saad, ewe Saad, hii israfu namna hii unaofanya maji ni namna gani, au yale unaofanya ni nini? Sasa Saad radhiyallahu anhu katika ufahamu wake ni kwamba maji ikiwa ni nyingi thawabu huwa ni nyingi. Akiwa ametumia maji zaidi, alikuwa akidhania kwamba thawabu inakuwa ni nyingi na hakuna israfu katika tahara au katika wudhu. Akauliza kwa mshangao, qala afil wudhu israf au fil wudhu israfun ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, je, katika wudhu kuna israfu? Lazima tujipime katika kutumia maji. Qala sallallahu alayhi wasallam, na'am wa in kunta ala nahrin jari, wudhu lazima utumie kwa kiwango kisawasawa na usifanye israfu, hata maji iwe ni nyingi namna gani. Kuna mto, you have a river next to you, river, mto unapita karibu yako, usitumie maji nyingi eti kwa sababu kuna mto pale, bali hata ukitumia maji nyingi utakuwa umefanya israfu. Angalia vipimo na mwongozo na dini yetu ilivyokamilika. Bali ar-Rasul, hadith akhrajahu Ibn Majah wal Baihaqi, bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kitawadha, alikuwa kitawadha maji kutumia kiasi gani? Asema hadithi ilivyokuja, kana sallallahu alayhi wasallam yaghtasilu bis-sa'i ila khamsati amdadin wa yatawadda bil-mudd. Hadith muttafaqun alayh, hadith fi sahih al-Bukhari. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitumia saa. Saa ni mud mara nne anapooga, au saa zingine atatumia vikopo vitano, vikopo vinne, mud nne au vitano katika kuoga. Wayatawadda bilmud, na alikuwa akitumia kikopo kimoja peke yake kutawadhia. Na nishawahi kuwaletea mud na leo nawaletea mara nyingine. Hasan, hii ndo mud nabawi, hii ya zamani, hii ya kisasa, kipimo. Hii ndo mud nabawi sallallahu alayhi wasallam. Na alikuwa akitawadhia Rasul sallallahu alayhi wasallam bilmud, maji kiasi hii ndo alikuwa akitawadhia. Akiletewa maji kiasi hii ndo alikuwa akitawadhia kutumia hii sallallahu alayhi wasallam. Na alipokuwa akioga salawatu rabbi wasalamu alayhi, alikuwa akitumia hii mud, vibaba kiasi tano, vibaba vitano, 5 cups alikuwa akitumia kama hizi kuoga. Imma alikuwa akitumia hii mara nne saa, au alikuwa akitumia hii mara tano. Sasa wewe ukijaziwa kikopo hili maji ukapewa kutawadha, jiulize, waweza kumaliza udhu wako kumalizia hii? Waweza? Naam, waweza. Mimi nishawahi kujaribu, nilitumia hii nikapima, nikaona yatosha. Siri ni uchukue ile maji na uhakikishe ifike kila sehemu ya ngozi. Hiyo ndio kutawadha. Mud nabawi moja. Na katika saa na kuoga ndo sijajaribu vikopo vitano. Kuoga bado sijajaribu. Lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitumia mud moja kutawadhia, na alikuwa akitumia saa mud mara nne au mara tano ya hii kuoga. Mmoja katika wanafunzi wa masahaba alikuja akasema, akamwambia yule sahabi, wallahi mimi nyele yangu nyingi haiwezi, hii tayari itaisha kwa nyele yangu peke yake. Alikuwa na nyele ndefu. Ar-Rasul, yule sahabi akamwambia, Ar-Rasul alikuwa na nyele nzuri kuliko yako na alikuwa ikimtosha. Kwa hivyo katika usawa ni mtu kutumia vipimo na asifanye israfu katika maji. Na hapa katika msikiti wa Jamia Mosque tuko na mfereji, lazima tuchunge maji, lazima tusiwe na mwenye kufanya israfu, kwa sababu haya ni madhambi. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuvuka mipaka na atakuwa hapendi na Mwenyezi Mungu.
Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Bal ar-rasul sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa afil wudhu'i sarafun, qala na'am wa in kunta ala nahrin jarin, even if you are next to a river, basi utakuwa wafanya israfu. Fakaifa sisi msikitini tuko na tanki ya maji kidogo watumalizia. Kwa hivyo tuwe wamakinifu na tusimuudhi Allah kwa kufanya israfu, huki tukifikiria kwamba tutapata thawabu. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.